Kwa mikwaju ya penalty. Penalty ya kwanza Jonas Mkude anakosa, alienda upande ambao penalty Jonas ilipeleka. Kazi nzuri ya Richard Ofori. Sasa ni Aishi Manula dhidi ya Dion Hotto, aliokoa mpira wa free kick ambao aliopiga, akiwa kuonyesha umahiri mwingine hapa wa kuokoa mkwaju wa penalty wa Dion Hotto. Haya, Dion Hotto amejitahidi, lakini wapi, ilikuwa ni shuti la maana kweli kweli ambalo linamgonga Aishi Manula na kuingia kwenye kamba. Alipiga Dion Hotto, Aishi aliotea, lakini alipangua vibaya ule mpira. Orlando Pirates 1. Innocent Maela lakini pia alifunga penalty dhidi ya ASEC Mimosa katika mchezo wa kwanza kabisa wa Simba hatua ya makundi. Ofori anamuuliza you again, wewe tena, wewe tena. Anamkumbuka, kumbukumbu anazo kwamba ni huyu ambaye alimfunga Dar es Salaam, pengine anaweza kusawazisha makosa ambayo aliyofanya. Haya, Shomari amemshukuru Mungu kabla ya kupiga penalty. Kapombe anamjibu, ni mimi, ni mimi tena, ni mimi tena uliyeniulizia. Anaonyesha njia kwa mara nyingine tena, Shomari Kapombe, show me the way, anaijaza kwenye kamba pale pale alipotoka Richard Ofori. Kapombe anaiweka moja kwa Orlando, moja kwa Simba. Kienda kuambia wenzake kazi imeanza. Haya, Gabadinho Mhango, mchezaji aliyeingia kipindi cha pili akiwa na jukumu la penalti ya pili kwa upande wa Orlando Pirates. Mfungaji wa mabao matatu AFCON akiwa na kikosi cha Malawi, Gabadinho. Haya, Gabadinho! What a penalty! Alishia kupiga magoti tu Aishi Manula. Ilikuwa ngumu kuweza kufika pale ambapo mpira umepigwa. Aishia kuangalia tu. 2 Orlando, Simba 1. Nimeipiga pale, nimeipiga kwa chini, nimeipiga sehemu ambayo alishia kukodoa macho tu. Richard Ofori tayari ameshasimama kwenye milingoti mitatu dhidi ya Henock Inonga. Henock na jukumu la penalti ya tatu kwa Simba. Henock. Haya, kuvuta pumzi na kusogea. Henock Inonga inagonga chuma, inagonga chuma, anakosa mkojo penalti. Henock Inonga Baka, beki mahiri, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia.
Ya Kongo akifanya kazi ngumu dakika 90, lakini hapa anawaangusha wana Msimbazi. Hata penalti tatu Simba wanakosa mbili. Ukienda kutenga mpira sasa, Tegefaso Mabasa ukiangalia wako Morocco amesogea mbali pale pale. Haya, Mabasa licha ya kuonyesha jitihada za kuelekea mpira ulipopigwa, Aishi Manula anashindwa kufika mpira ulipopita mbele kidogo ya mikono yake, mpira umekwenda kwenye kamba. Mashabiki Kania kishangilia Ofori au Simba wakikosa mkwaju huu wa penalti, shughuli inaishia hapa. Ni Meddie Kagere, penalti ya nne kwa Simba, hii akikosa ndio basi. Medi haya, MK14 ameumisha mlinda mlango, ameumamisha Richard Ofori, amedash na kuweka mpira kwenye kamba upande mwingine kabisa. Amekwenda kushoto, mpira umekwenda kulia. Anamwambia tulia, mimi ni Meddie Kagere. Simba wanapata penalti ya pili kati ya nne walizopiga. Kabelo Kabelo Lamine kienda kupiga penalti ya nne kwa Orlando, endelea kujifikiria fikiria. Haya, Kabelo, yes! Aishi Manula ana save penalty. Kabelo Lamine akifanya kazi nzuri. Aishi Manula ya kuotea wapi mpira ulipoenda, alipeleka kulia. Aishi alimsoma vizuri, akaweza kuutoa huo mpira. Kazi nzuri kwa Tanzania One, lakini bado kuna hili pigo lingine Simba ambalo wanakwenda kupiga. Mohamed Hussein Zimbwe Junior akikosa, hakuna haja ya kupiga kwa Pirates penalty nyingine. Hii ni penalty ambayo mashabiki wa Simba wanapiga dua za kutosha kuhakikisha mpira unakwenda kwenye kamba.
Penalti nyingine funga basi jamani,
Haya, Zimbwe Mohamed Hussein
wamefunga. Asante, asante.
anaiweka kwenye kamba. Kati ya zile tano ni Richard Ofori akiwa na jukumu la kuwapeleka nusu fainali maharamia aba Ofori na Manula. Richard anaiweka, Richard Ofori ni Orlando Pirates. Hello.
Moja ni kitako cha mlima mwingine. Simba Sports Club walitakiwa kupanda zaidi kwenda juu, lakini safari yao imeishia hapo, ndipo kwenye kilele ambacho wao wamekaa. Mlima